Kwa majina naitwa Edson Danford na ni mwakilishi wa kampuni ya Seedco kanda ya Ziwa. Seedco ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na usambazaji wa mbegu chotara.
Yeah.
Na hii kampuni imeanzishwa mwaka 1940 Zambia. Lengo la kuleta mbegu chotara ni kwamba tunataka mkulima atoke kwenye kilimo cha kimazoea aende kwenye kilimo cha kisasa.
Yeah.
Maana yake nini? Aweze kupata mavuno mengi, aweze kujikimu katika maisha. Yeah. Lakini ukiangalia wakulima wengi washazoea kupanda au kufanya kilimo kimazoea. Yaani unakuta badala ya kupanda mbegu mtu anapanda nafaka.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kama ulivyokuwa unaongea hapo kwamba mtu ana katika ekari moja anatoa gunia 5 au 2, lakini sisi tulichokifanya ni kwamba tumeleta mbegu chotara. Katika ekari moja tunazo mbegu ambazo zikatoa gunia 40 hadi 44. Kwa hiyo unaweza kaona hapo. Kwa hiyo kama ni mkulima wa kipato cha chini au cha kati, kama kwa anategemea kutumia gunia labda 6 au 7 katika ekari moja labda kwa chakula, afu baadaye anakuwa na kitu chochote.
Yeah.
Kama akipata mbegu chotara akapata gunia 40, zile 6 akatumia kwa chakula, zile zilizobakia 30 na ngapi, 36, akisema auze, anaona atakuwa ameshajikimu kwa kipato, atapeleka watoto shule na mwingine.
Umesema kwamba mtu badala ya kupanda mbegu anapanda nafaka.
Ndio.
Hapo una maana gani yani?
Na maana kwamba nikisema mbegu ni kitu yani wakulima washazoea kwamba amepanda muhindi, sawa, kawa kapanda mbegu, baada ya kuvuna anachukua yale mavuno au ni ile nafaka kwenda kuirudia tena kupanda. Sasa ile sio mbegu, ile ni nafaka.
Oh.
Ndio.
Hapo ndo tofauti yake hiyo.
Ndio tofauti hiyo, ndio.
Na aina gani? Aina ngapi za mbegu ambazo mnazo?
Tuna aina 5 za mbegu na zote zina sifa tofauti tofauti.
Yeah.
Na hizo sifa ni kutokana na maeneo ambayo utaenda kupanda. Kwa hiyo tuna mbegu inaitwa Tumbili 403, tuna Tumbili nyingine 419, tuna Pundamilia 513, tuna Simba 627 na tuna Tembo 719. Kwa hiyo nitaelezea tu kwa ufupi.
Yeah.
Hiyo Tumbili ni mbegu ya muda mfupi, sawa? Na hiyo Tembo ni mbegu ya muda mrefu, ndio.
Ni muda mrefu.
Kwa hiyo kwa mfano kama Tumbili 419 ni mbegu ambayo inakomaa kati ya siku 75 hadi 90. Kwa hiyo unaweza kuona ni ndani ya muda mfupi mbegu inakuwa ishakomaa. Na katika ekari moja unaweza ukavuna gunia 40 hadi 44 ndani ya ekari moja.
Yeah.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kuangalia hapa, kuna hii tumbili ambayo unaisema
Ndio. Sahihi.
inakomaa kwa siku 75 mpaka 90.
Ndio. Ndio.
Unakuwa tayari ushavuna.
Sahihi.
Na kukomaa kule ambako sasa unaweza ukaitoa shambani kabisa kwa ajili ya kwenda kutumia kama chakula, au kukomaa bado inakuwa shambani.
Ndio.
Yaani kwa maana ya ile hatua ya awali.
Sawa. Ndio maana hapo tumeweka siku aina za aina mbili kwamba siku 75 inakuwa ni mahindi kwa ajili ya kuchoma.
Ya kujia kuchoma,
Ila siku ya 90 mahindi yanakuwa yameshakomaa kabisa. Kwa hiyo unaweza toka ukakoboa. Hizi mbegu tofauti ya kwanza ni kwamba inategemea na eneo ulipo. Kuna baadhi ya maeneo wanapata mvua nyingi. Sawa? Kwa hiyo nikiwa kama mimi napata mvua chache siwezi nikapanda mbegu ya ambayo inahitaji mvua nyingi. Ukiangalia hapo hiyo Tembo inakomaa kati ya siku 120 hadi 150. Ndio. Alafu yenyewe inatoa gunia 50 hadi 55. Kwa hiyo yani ni siku nyingi unaweza kuona kwamba inahitaji mvua ili iweze kukomaa vizuri. Kwa hiyo nyingi.
Kwa hiyo hii tembo inahitaji mvua nyingi kuliko hii ya tumbili.
Kwa hiyo sahihi.
Na ina hiyo sababu nadhani kwa sababu ina muda mrefu, si ndio maana yake?
Ndio, kwa hiyo uweze ukaichukua hiyo ukaipeleka labda kama Shinyanga ambao wanapata mvua chache. Kwa hiyo hiyo inaweza kafaa kwa kanda za kusini ambao wanapata mvua nyingi, Iringa, Njombe huko. Hiyo.
Sawa. Sasa nimeona kwenye tumbili hapa bado tunaangalia kuna hii imeandikwa, yani inaitwa SC 403 ambayo inatoa gunia unapata gunia, unavuna gunia 20 mpaka 25 kwa ekari, na SC 419 gunia 40 mpaka 48 kwa ekari.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa nini iko hivi na zote tumbili?
Sawa, sawa. Asante kwa swali zuri. Hiyo SC ni kodi ambazo tunazipa. Yaani ni kama bidhaa yote tunavyoipa kodi.
Yeah.
Na umeona hapa kuna SC 403, alafu kuna SC 419.
Yeah.
Inachomaanisha ni kwamba hizo varieties ni varieties, yani ni variety moja. Sawa?
Yeah.
Yani ni kama kundi moja. Lakini 403 hiyo ilikuwa Yani ilikuwepo tangu sokoni mwaka 2003, ndio maana kuna 03.
Yeah.
Alafu hiyo SC 419 hiyo ni mbegu imeingia sokoni kutoka 2019. Kwa hiyo tumezipa kodi namna hiyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hii imeboreshwa zaidi, ndio maana inatoa gunia 40 mpaka 48.
Imeboreshwa zaidi. 40 sahihi. Yeah, ndio.
Okay, umezungumzia tumbili. Nyingine ambayo inafuata hapa, nimeona kuna Simba.
Ndio.
Yes. Sasa Simba tumbili naona kiwango chake kinakuwa kikubwa zaidi.
Ndio.
Hii Simba inakomaa siku 134 mpaka siku 141.
Ndio, ndio, ndio.
Na mavuno yake ni kwamba gunia 35 mpaka 40 kwa ekari.
Ndio. Ndio.
Mwanzoni tulizungumza tupata tofauti kati ya tumbili na tembo.
Ndio.
Tofauti ya tumbili, tembo pamoja na Simba ni ipi hasa kwa mkulima ambaye atataka kutumia mbegu ya Simba?
Sawa. Tofauti ni ile ile kama nilivyoelezea mwanzoni, ni kutokana na mvua unavyopata, yani kutokana na eneo lako mnapata mvua kiasi gani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanapata mvua za kati, kuna watu wanapata mvua ndogo, kuna watu wanapata mvua nyingi. Kwa hiyo kwa mfano hiyo Simba ni kwa watu ambao wanapata mvua za kati. Ndio maana unaona ukomaji wake ni hiyo siku 131 hadi 141.
Yeah.
Ndio.
Okay. Sawa, pamoja na hivyo sasa inawezekana mkulima anayetusikiliza hapa yeye kidogo elimu ya kufahamu masuala ya mvua na mengine sio mfuatiliaji sana.
Inakuwa ni ngumu kwake.
Nyinyi kama Seedco mnawafanyaje kuwasaidia hao? Kwa sababu mnawapa tu mbegu afu mnawaacha au kuna maelekezo ambayo mnayatoa?
Ya, ndio, tuna program tofauti ambazo tunazozifanya mbalimbali. Kuna program za shamba darasa ambazo tunazifanya. Kama utakuwa mmepita barabarani mkaona kuna vibao vimeandikwa Seedco, Seedco afu kuna mahindi yamepandwa.
Yeah. Yeah.
Ya, huwa tunachofanya ni kwamba tunatafuta maeneo ambayo ni rahisi kufanya shamba darasa, tunampa mkulima mbegu bure na mbolea bure. Lakini sio hilo halitoshi, ni kwamba pia tunamuongezea kumfundisha jinsi ya kupanda kitaalamu au kupanda kisasa. Kupanda kwa mstari, kuweka mbolea ya hivyo. Kwa hiyo na kwamba tukiwa aandae shamba muda gani. Kwa hiyo karibia Tanzania nzima tuna vijana ambao wapo katika kila wilaya, kila mkoa wakiwa wanatoa hiyo elimu.
Na tangu umeanza kutoa elimu hiyo sasa, mwitikio wa wananchi ukoje? Je, mnaona kwamba mabadiliko kwamba mwananchi ambaye amepanda hizo mbegu bila kupata elimu na yule ambaye amepanda hizo mbegu akiwa amepata elimu, tofauti yake mnaionaje?
Ya, tofauti ni kubwa na mwitikio ni mkubwa, maana tunachokifanya ni kwamba kuna wakulima ambao hawezi, kila mtu hawezi akamini bila kuona. Ukiona inakuwa ni rahisi sana kufanya maamuzi. Kwa hiyo tukiwa tunafanya hizo shamba darasa, kuna wakulima ambao walikuwa wanaona kwamba huyu mbona kapanda hizi mbegu, mbona sidhani kama atapata kiasi hichi. Kwa hiyo kipindi cha mavuno tunafanya ile kama sikukuu ya mkulima. Tunawaita wakulima, tunawashirikisha viongozi wa kata, wa vijiji, wanakuwepo pale, alafu tunavuna kabisa na tunapima kwamba ile eka moja itatoa gunia ngapi. Lakini ile zoezi linaweza likawa ni refu, kwa hiyo tunaweza tukapima hata kwa robo eka, alafu tukapiga mahesabu tukaona kwamba ni ekari ngapi na ni gunia ngapi zimetoka katika hiyo robo eka. Kwa hiyo
Ukifuatilia vizuri wakulima wa mazao ya mahindi wamekuwa wakinunua hizi mbegu kwenye maduka tofauti tofauti.
ndio. Ndio.
Nanyi Seedco mna maduka yenu ambayo yapo. Na mara nyingi mnatumia sana mawakala.
Ndio.
Mshawahi kukutana na changamoto ya baadhi ya wakulima wakilalamika kuhusiana na kwamba wanapata mbegu ambayo haiwapi kile ambacho wanakisikia ama wanakisoma au wanachoambiwa?
Wanachoambiwa yani.
Changamoto kweli zinakuwepo, siwezi nikasema changamoto hazikuwepo, hazitakuwepo. Na unajua tunapoongelea kilimo cha kisasa, sio kwamba kuanza na mbegu bora tu peke yake, ni vitu vingi vinahusishana. Kwa hiyo yani cha kwanza mtu inabidi aandae shamba, sawa? Afanye maandalizi mapema katika zile mvua za kwanza zinazoanza kunyesha. Akishamaliza hapo itabidi achague mbegu sahihi, sio nafaka, achague mbegu sahihi.
Na hiyo mbegu sahihi inaenda kwenye kwa maana ardhi sahihi pia, yani aina ya ardhi. Maana unaweza kaandaa shamba ndio, lakini eneo ambalo anaenda kuipanda ile mbegu ikawa haiwezi kumsaidia chochote kupata kile ambacho anategemea.
Ndio. Ndio. Yani ndio naelekea hapo. Ambao cha tatu, eza ardhi inakuwa sio nzuri, ndio maana kuna kuweka mbolea. Inabidi aweke mbolea. Na mbolea kuna ziko aina nyingi, kuna kama hizi mbolea za Yara ni mbolea nzuri sana watu wanazitumia. Ndio. Na kuna steps za kuweka mbolea.
Tunatoaga hiyo elimu, ni kitu kirefu kidogo. Haya, ya nne ni kwamba inabidi afanye palizi. Wakulima wengi washazoea kutupia mbegu, akishapanda ameacha magugu, hafanyi palizi yoyote. Yale magugu yana uwezo wa kuchukua chakula 50% ya, yani, kwa hiyo uwezo kupata kile kitu ambacho unachotegemea.
Mnajihusisha na mboga mboga kwa maana ya mbegu tofauti na mahindi, na mnajihusisha na mboga mboga aina gani hasa?
Sahihi. Ndio. Mboga mboga karibia zote, sema tupo katika segment tofauti. Kwa hiyo kuna mtaalamu mwingine ambaye yuko vizuri sana kwenye masuala
Ambaye anaweza kaeleza vizuri. Ya, kwa sababu nilikuwa nafuatilia, nilikuwa naona kuna baadhi ya mboga mboga ambazo mnajishughulisha nazo pia.
ya sahihi.
Nimeona swaiba wetu pia ametuandikia hapa, anasema anaitwa Robert Lubinza kutokea Itema pale.
Anasemaje?
Anasema sawa, mimi nimemuelewa vizuri sana mtaalamu, lakini vipi kuhusu bei?
Ndio. Kuhusu swala la bei, bei ni shilingi 12,000. Katika mfuko ni wa kilo 2. Na hiyo bei ni bei elekezi katika mawakala wetu wote.
Na uhifadhi wake sasa inakuwaje? Maana kuna mwingine atatamani kununua mbegu mapema, sasa ataanza kuweka kule nyumbani, anaweka sehemu ambayo sio, mwisho wa siku anapanda inatoa matokeo ambayo sio. Uhifadhi wake unakuwaje?
Sawa. Mbegu haitakiwi kukaa tu chini ya sakafu. Kama kuna mbao au pallet, unaweka juu ya pallet. Yaani haitakiwi kupata unyevunyevu, maana kile ni kiumbe hai. Kikiweza kupata mazingira yote ya kuweza kuota kama maji au unyevunyevu, kinaota. Kwa hiyo utakuwa umeharibu ile mbegu.
Sawa. Japo sikutaja, unajua Swaiba ambayo tumekuwa naye ameendelea kutufuatilia vizuri. Sikutaja namba za simu kwa ajili ya watu watuandikie ujumbe mfupi, lakini wengi wameandika hapa. Nafikiri watu wamenogewa, afu muda wetu kama umeisha. Yeye anaitwa MJ kutoka Ilolon Simba pale huyu. Anasema mimi nampongeza sana na nawapongeza sana kuja na mgeni hapo studio. Kiukweli ni mbegu nzuri sana ukifuata vigezo na masharti. Kwani mbegu mnauza kilo, ameandika kilo 2 bei, anasema alikuwa anamaanisha kilo 2, bei kubwa ambayo tunashindwa kununua mbegu bora mpaka tunapanda nafaka kwa kukosa kumudu bei ya mbegu. Nadhani alikuwa anamaanisha haiwezi kuwa chini hapo au kwenye mipango yenu kuona namna gani ambavyo wale wakulima wa kawaida kule wanaweza wakapata kwamba kwa urahisi na wakapanda hicho ambacho
Mkaweka namna.
Sawa.
hakika wanatamani kukifuata.
Sawa. Sawa. Ni swala ambalo la kuliwakilisha kwenye management huko, tuweze kuona wataweza kulifikiriaje, ila hiyo bei ni bei, nadhani mbegu zote zinauzwa hiyo bei, na kuna nyingine ni zaidi ya hii hapo. Na hiyo bei iliwekwa kwa sababu tuliona kwamba yani ni bei ambayo Mtanzania wa tabaka la chini, la kati, la juu anaweza ka afford.
Akaimudu.
Anaweza akamudu. Ndio.
Tupatie mawasiliano ili nasi mimi bwana mwaka huu nataka kulima.
Sawa. Sawa.
We.
Ndio namba niandike pia.
Sawa, sawa, nitataja namba.
Naam.
07 67 33 33 86.
86. Hii ni namba ya Voda kwa wale ambao wanaweza kukupigia moja kwa moja, utazungumza naye kupata maelezo zaidi.
Ndio. Sahihi.
Hakika. Nyingine au ni moja tu?
Sawa, nitataja nyingine. Ni 06 76 93 62 82.
62 82.
Ndio.
Hii akikupigia muda wote au kuna baadhi ya wakati unabidi watu wakupumzishe kwanza?
Muda wote mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo muda wote tunafanya kazi.
Oh.
Okay.
Ndio.
Basi sawa, unaweza ukazirudia kuzitaja hapo hapo afu tuone namna gani ambavyo Swaiba atakuwa na nafasi ya kuweza kumpigia moja kwa moja na akazungumza naye kupata ufafanuzi wa kile ambacho inawezekana sisi tumezungumza kwa ufupi sana hapa.
Sawa. Ya, sawa.
Kuna mambo mengi ambayo mkulima mwenyewe ana hamu ya kutaka kufahamu kutoka kwao Seedco ambao tuko nao hapa, lakini anaweza pia akampigia simu akiwa nje hapa ili kupata ufafanuzi zaidi wa kile ambacho hakika sisi inawezekana hatukumuuliza. Unajua wakati mwingine tunakaa mjini huku kule vijijini wanafahamu mazingira vizuri. Kwa hiyo taja hizo namba tena kwa mara nyingine.
Kuna mambo mengi. Swahiba namba ni 0767 33 33 86. Hiyo ni namba ya kwanza ambayo ni namba ya Voda, lakini ni namba nyingine ni 06 76 93 62 82.
Hakika sisi tunashukuru sana kwa kufika hapa.
Ndio.
Na nimeona kama mzigo umetuletea kitu au?
Ndio. Kuna kofia.
Sawa, unaona mzigo kidogo sasa, au wa kwangu mimi hapa nitoke nao
Nashukuru sana jamani.
Jamani.
maana nimejipanga. Hapa nitakualika, ngoja nichukue hiyo mbegu nipate hilo darasa alafu nitakuja nikualike nikupeleke kwenye shamba langu.
Utakuja uone kwangu.